أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu Al-Kabair au Kabairu Dhunub, kipindi chetu cha madhambi makubwa, tunaendelea kusisitiza na kukumbushana zaidi dhambi miongoni mwa dhambi kubwa min kabairi dhunub, ambayo ni tarku sala, ni kuacha sala, ambayo kwamba tumesema kuwa tunakusudia kuacha sala ni sala tano, sala maanake zile za faradhi, na tukazungumza na tukatoa fatwa za mashekhe kuhusu hukumu ya tariku sala, mtu ambaye kwamba mwenye kuacha sala tukasema kuwa ni kafir, amekufuru, na ni kufru ambayo kwamba mukhrijan anil milla, ni kufru ambayo kwamba inamtoa katika milla, manake inamtoa katika Uislamu. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu kuwa sala inatokana na neno sila, manake kuwa ni connection, ni uhusiano wako baina bin Adam na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa ni tariku sala, bimaana amekosa ule uhusiano na connection na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo sala ndiyo nguzo ya dini, na yoyote ambaye kwamba atakayesimamisha hii sala atakuwa ameisimamisha dini, na yoyote ambaye kwamba atakayeacha sala atakuwa manake ameivunja hii dini. Na sala imesisitizwa na ni kiungo muhimu sana katika Uislamu, kwa sababu ndiyo tofauti ya pekee baina ya Muislamu au baina ya Uislamu na ukafiri na ushirikina ni sala, kwa sababu wale ambao kwamba waliokufuru na wale ambao kwamba walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hawana kitu kinachoitwa sala. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alisema katika maneno ambayo ni muhimu kabisa, masema la hadha fil islami liman taraka sala, hana fungu, hana sehemu katika Uislamu ile ambayo kwamba mwenye kuacha sala. Kwa hivyo sote tunatakana tusimamishe sala na tuelewe kuwa si tu kuswali, tumeambiwa kuwa tusimamishe iqamati sala, kusimamisha sala. Ndio maana katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sema waaqimu sala, simamisheni sala. Kusimamisha swala maanake ni kuiswali vile inavyotakikana kwa wakati wake na sala zote, sio kuswali kwa zile siku ambazo unazotaka wewe. Kwa hivyo kwa ujumla wake ni kuwa man taraka sala faqad kafar, yeyote ambaye kwamba anaacha kuswali, ameacha kuswali amekufuru. Na man lam yusalli fala dina lahu, yeyote ambaye kwamba asiyesali ajue kuwa hana dini. Man lam yusalli fahuwa kafir, yeyote ambaye kwamba asiyesali basi ajue kuwa amekufuru, ni kafiri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu ambao kwamba wenye kusimamisha sala, na nitambihi tuwakumbushe ndugu zetu wote ambao kwamba walioghafilika katika familia zetu, katika marafiki zetu, wajue kuwa jambo hili si jambo la kuchezea, ni jambo ambalo kwamba linamtoa mtu katika Uislamu, na hisabu yake mbele Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni hisabu nzito kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
توب فما احتيالي.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال.